Kesho kutwa nafikisha 1,000 naanza kuingia live. Ndio ukiingia live ni tofauti na hii ya nani. Ili jina la mchungaji ni wewe uliniachia ile. Alafu limeshaanza kukolea. Jamani dosi ni ah,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia tena siku ya leo.
wahe.
Ni siku nyingine njema ya mchana wa leo ambayo Mungu ametupa neema hii ya kuweza kujifunza neno lake na kupeana ufahamu na maarifa zaidi kwa habari ya safari ya maisha. Imezoeleka mara nyingi sana tunaingia mtandaoni muda wa usiku na masaa ya usiku. Lakini leo tumepata neema hii ya kuwepo live muda huu wa mchana. Mwongozo wetu mkubwa katika yale tunayojifunza na katika safari yetu ya mafundisho ni neno la Mungu. Mwongozo wetu mkuu ni Biblia Takatifu ambayo ndiyo inayotupa sisi kujua kweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo tunafurahia kuitumia Biblia ambayo ni mwanzo wa maarifa na ni chanzo cha hiyo kweli yenyewe, kwamba tutaifahamu kweli kupitia Biblia na hiyo kweli itatuweka huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli. Leo ninapenda nikukaribishe tujifunze kwa habari ya kitu kinachoitwa ndoa. Watu wengi sana wanasema ndoa, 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 ndoa. Nikukaribishe leo uungane nami kwenye ufahamu huu ambao kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimepata kuelewa neno ndoa ni nini, na ninaomba ni share na wewe maarifa haya. Ninapozungumzia habari ya ndoa imeandikwa katika Biblia Takatifu. Tunaona katika kitabu cha Waebrania 13 inatajwa pale neno ndoa katika Waebrania 13 mstari wa 4. Neno ndoa linatajwa hapo katika kitabu hiki cha Waebrania kwa maana si kwa kutupa maana ya ndoa, lakini kuipa heshima ndoa. Waebrania 13 mstari wa 4 anatupa maana ya ndoa kwa maana ya heshima. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, nayo maradhi na yawe safi. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, nayo ndoa ikisha kuheshimiwa na watu wote, tunaambiwa kwamba malazi yawe safi. Haleluya! Kwa hiyo malazi ni mahali pa kulala, ni nyumba, ni nyumba ambayo tunalala, ni nyumba ambayo wanandoa wanalala. Tarudia mstari huo, Waebrania 13:4, ndoa na iheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu atawahukumia adhabu. Lakini pia kwenye ufahamu wa swala la ndoa tutaona pia Waefeso anaiongelea ndoa. Waefeso 5 kuanzia ule mstari wa 22 anaiongelea ndoa. Lakini kabla hatujaendelea sana kwenye Waefeso na kuzungumza zaidi kibibilia kwa habari ya ndoa, nataka nikupe ufahamu ndoa ni kitu gani. Ndoa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, ndoa ni muunganiko ama muungano wa hiari baina ya mtu mume na mke waliokubaliana kuishi kama mke na mume. Manake hawa watu wamekubaliana kuishi kwa hiari. Hivyo wale watu wa kihiari wakishaingia kwenye patano hilo, serikali inaruhusu watu hawa wafungiwe ndoa na wapewe cheti cha ndoa kama kielelezo kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, kama kielelezo kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna vyombo mbalimbali na kuna dini na madhehebu. Kwa upande wa Tanzania tuna dini kuu mbili, lakini sana nitaongelea upande wa Wakristo.
na madhehebu yake. Wachungaji wanafunga ndoa na kuwakabidhi wanandoa vyeti. Vyeti vile ni vyeti vya serikali. Haleluya. Cheti cha ndoa ni cheti cha serikali, sio cha kanisa wala cha dhehebu, ni cha serikali. Hivyo kile cheti kinasimama tu kuthibitisha, kuuthibitishia umma na kuuthibitishia ulimwengu kwamba hawa watu wamekubaliana kwa hiari. Kwa nini neno hiari linapata nguvu sana? Ni kwa sababu ndani ya cheti kuna sehemu mwanandoa anatakiwa kusaini. Anaposaini anaonyesha kwamba amekubaliana na yale ambayo yapo kwenye agano la ndoa. Haleluya. Basi na mimi leo nikiwa niko na mtumishi wa Mungu mwingine hapa, tutaungana naye muda si mrefu tukizungumza kwa habari ya ndoa na agano la ndoa. Lakini ukumbuke nimesema kwamba ndoa hii ninayoizungumzia mimi ni lile agano takatifu. Agano. Mimi natazama ndoa kama agano la kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Naitazama ndoa kama agano la kibibilia ambalo mwanzilishi wa agano hilo ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa agano hili ambalo nalitazama ni Mungu mwenyewe. Lakini ili somo la leo natamani sana liponye ndoa nyingi, liwape watu ufahamu, kwa sababu hii ni sehemu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili ya somo hili ambalo itakuwa ni nzuri sana, naamini inaongelea kwa nini wanaume wengi wanatoka nje ya ndoa na wanazichoka ndoa zao. Na nimekusanya maoni ya wanaume wengi sana, na pia ninaendelea kukusanya maoni ya wanawake pia, tuone na wao kwa nini wanatoka kwenye ndoa na wanazichoka ndoa zao. Kwa nini inafika mahali mwanamke anaonekana kabisa ameichoka ndoa, yani amemchoka mwenza wake wa ndoa, na hivyo hana amani ya kuendelea kubaki kwenye hiyo ndoa. Haleluya. Lakini wacha mimi nikwambie jambo hili. Ndoa ni kitu halisi. Ndoa, tafsiri ambayo mimi naipa ndoa leo, ndoa ni chombo huru cha kiagano. Ndoa ni chombo huru cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, yaani mtu mume na mtu mke, au mtu mwanamume na mtu mwanamke. Ndoa ni chombo cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, mtu mume na mtu mke, ambao kwa hiari ya mioyo yao wakiongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, yaani dhamiri za mioyo yao. Maana Biblia inasema amani ya Kristo na iamue ndani yenu. Maanake amani ya Kristo ikishaamua ndani yake mtu kuingia kwenye agano la ndoa, tunaamini kabisa ni Mungu amesema naye. Haleluya. Basi sasa hawa watu wanaingia kwenye chombo kinachoitwa ndoa. Kumbuka nimesema ndoa ni chombo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndoa ni chombo. Ndoa sio mtu mwanamume na mwanamke, hapana. Ndoa ni chombo ambacho kinawakutanisha watu wawili, yaani mtu mume na mtu mke, mwanamume na mwanamke wanakutana kwenye chombo kinachoitwa ndoa. Kwa maana nyingine, ningeweza kusema ndoa ni kama gari inayosafiri. Mume na mke ni wasafiri wanaoingia kwenye hicho chombo kinachowasafirisha, wanaingia kwa hiari. Haleluya! Hivyo basi, wanandoa wanaishi kwenye agano hili kwa misingi ya imani iliyowaongoza kuingia kwenye agano la ndoa. Kwa kuwa wanaizingatia hiyo misingi, hawa wanandoa, kwa kuwa wanaizingatia hiyo misingi, wanafanya bidii kumpendeza mwenye agano, sio kuifurahisha ndoa, kumpendeza mwenye agano. Kama ni ndoa ya Kikristo, manake wanandoa wanaishi kwa misingi ya kumpendeza Mungu ambaye ndio mwenye agano la ndoa. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ambao huna sababu ya kusema sijafurahishwa na watu wanaonizunguka jinsi wanavyoitazama ndoa yangu. La hasha. Unachotakiwa kukiangalia sana ni kumwangalia mwenye agano hilo la ndoa.
Haleluya. Naona watu wengi wakiungana nami kabisa kabisa. Karibuni sana wote mnaojoin sasa hivi kwenye live talk hii, karibuni sana, nawaona. Nitawapa nafasi wengine kuchangia pia baadaye. Hivyo basi, agano hili la ndoa ambalo mimi naliita chombo, kwamba ndoa ni chombo cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, yaani mtu mwanaume na mwanamke, ili wapate kuishi pamoja kama mke na mume wakikutana kwenye hilo agano. Wacha nikupe mfano. Ndoa ni kama chupa hii ya maji. Ndoa kama chupa hii ya maji. Mwanamke na mwanamume wanaingia agano la kuingia kwenye ndoa. Maana yake wao wanaingia kwenye agano ambalo ni hii chupa. Wao wanakuwa ni sawasawa na haya maji yaliyopo ndani ya hii chupa. Kwa hiyo mimi nikiwa nimeibeba hii chupa, ndio mmiliki wa chupa. Hawa watu ambao wameingia kwenye hii ndoa wameingia kwenye agano ambalo mimi nalimiliki ili agano, chupa. Kwa hiyo wakikaa vyema ndani ya hii chupa kama maji haya yalivyokaa, watanifurahisha mimi ambaye ni mmiliki wa hii chupa. Mungu ndiye mmiliki wa ndoa. Mungu kwa kuwa ndiye mmiliki wa ndoa, watu wengi utasikia mwanamke au mwanaume au kijana wa kiume au wa kike anasema, ninamuomba Mungu sana, namuomba Mungu sana anipe ndoa njema, au nipate mke au mume bora wa kuingia naye kwenye ndoa. Kumbe ndoa ipo pale, ndoa iko pale. Inawataka watu wawili waliokubaliana, walioamua wenyewe kuingia kwenye ile agano linaloitwa ndoa. Sasa kwa nini nafundisha somo hili? Watu wengi sana wamechanganya wakidhani kwamba ndoa ni kule kukutana kwa mke na mume ndipo inapozaliwa ndoa. Nataka nikuondoe kwenye huo fahamu kwamba ndoa ipo na ilikuwepo, na kabla wewe hujaingia kwenye ndoa, ndoa ilikuwepo, na utakapoingia kwenye ndoa, ndoa ipo, na ukitoka kwenye ndoa, ndoa inabaki, ina hang. Kwa nini nasema hivyo? Utakuwa ni shahidi mwaminifu kabisa, mpenzi mtazamaji, msikilizaji ama followers wetu, kwamba watu wengi sana utasikia wanasema kijana ameshaingia kwenye ndoa, kijana ameshaoa, ameshaingia kwenye ndoa, ameingia kwenye ndoa, manake ndoa ipo, ameingia kwenye chombo kinachoitwa ndoa. Na mtu akiharibu mahusiano yake kwenye ndoa, akivunja yale mahusiano, akivunja lile agano la ndoa, watu wanasema ametoka kwenye ndoa, wanasema ndoa imevunjika. Haleluya, ndoa imevunjika. Sasa ukisikia ndoa imevunjika, maanake kile chombo cha kiagano sasa ambacho nimekizungumzia sana, chombo cha kiagano, hiki chombo ndicho kinachovunjika, sio mtu. Mtu aliyeingia kwenye chombo kile kinachoitwa ndoa anatoka kwenye hicho chombo. Kile chombo kinakosa uhalali wa kuitwa ndoa. Na chombo hiki kishakosa uhalali wa kuitwa ndoa, maana yake sasa huyu mtu anaitwa single, anaitwa huyu ni mseja au single boy au single girl, au mwanaume aliyeachika, ama aliyetoka kwenye ndoa, kwa sababu ametoka kwenye agano. Na kumbe basi kuna watu ambao wanaweza kuingia kwenye agano bila wao wenyewe kujua. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wengi sana wanaojiapiza, wanajipa viapo wakiwa na wenza wao wapenzi ambao hawajahalalishwa na hawajapewa cheti cha serikali ama kupitia kanisa ama kupitia halmashauri kwa msajili wa ndoa, hawajapewa hicho cheti, lakini wanaingia viapo. Biblia inakiangalia kile kiapo kama ndoa, kwa sababu umeshaingia kwenye patano. Haleluya, umeingia kwenye patano. Kwa hiyo kinachozingatiwa sana na kutazamwa sana ni lile patano, na ndilo linalolinda usalama wa ndoa na ule uhusiano wa watu wawili. Wacha tuendelee kidogo. Tunasema ndoa huundwa na watu wawili. Ndoa inaundwa na watu wawili. Ndoa hii inaundwa na watu wawili ambao ni mtu mke na mtu mume. Hivyo ndoa ni chombo huru. Ndoa ni chombo huru, ni chombo ambacho hakimlazimishi mwanamume Kuingia kwenye ndoa, wala hakimlazimishi mwanamke kuingia kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke ana hiari kuingia kwenye ndoa na mwanamume ana hiari kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa yenyewe ni chombo huru. Haleluya. Ni chombo huru. Na kwa kuwa ndoa ni chombo huru, kinawahitaji watu ambao wako huru kifikra na kimtazamo ili waingie kwenye chombo huru. Wanaharakati na wapambanaji wa haki za binadamu utasikia sana wanapinga sana na wanapiga vita sana ndoa za kulazimishwa au ndoa za kutumia mabavu, kwamba binti amekamatwa tu na wanaume wenye nguvu yao wakaamua kumuoa. Kwenye makabila mengi sitaweza kuyataja, makabila mengi ya Tanzania na Afrika, kuna makabila mengi ambayo binti akipevuka basi wanaume wanaitana wawili, watatu, wanne ama kikundi cha watu sita, wanaenda wanavizia binti anapita njia fulani, wanamkamata yule binti, wanamuoza kwa kijana fulani, ama kijana aliye wa kodi, basi anajitwalia, na wao wanajua kabisa huyu ni mke. Na kweli kabisa yule binti atalia, ataumia, atafanyaje, lakini baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anazoea. Wale wanaenda nyumbani kwa binti, wanapeleka mahari, inajulikana kwamba ni ndoa, na kimila wanakubali kabisa hiyo ni ndoa, na binti anakubali kuishi, anaendelea kuishi kwamba yupo kwenye ndoa. Lakini kibibilia hiyo sio ndoa. Kwa nini? Ninaona meseji za watazamaji wangu na wafuatiliaji. Kibibilia hiyo sio ndoa kwa sababu tayari imevunja lile agano. Huyu mmoja hajaingia kwenye agano kwa hiari ya moyo wake, nafsi yake na roho yake haijaridhia. Kwa hiyo hakuna amani ya Kristo iliyoamua ndani yake. Haleluya. Hivyo basi, kwa hiyo ili watu hawa wawili waishi kwa amani, lazima wakitunze chombo kiitwacho ndoa. Hawa watu wawili ili waishi kwa amani, maji haya yangekuwa yana pumzi kama wanadamu, ningesema kwamba ili haya maji yaishi vizuri ndani ya hii chupa, haya maji yanatakiwa yatunze hii chupa, maana chupa imeyapa maji mahali pa kukaa. Wanandoa ambao ni mke na mume wanatakiwa waitunze ndoa, kwa maana ndoa imewapa mahali pa kukutania, imewapa mahali pa kukaa. Haleluya. Ndoa ni chombo huru, chombo huru kinachowakutanisha watu wawili. Watu wawili wanakutana ndani ya chombo kinachoitwa ndoa. Aha, nimepata mfano mzuri. Tutakubaliana mimi, tuna watoto wengi mtaani ambao tunawaita amezaliwa nje ya ndoa. Amezaliwa nje ya ndoa. Anasema huyo mtoto ni wa nje ya ndoa. Kama ndoa ni muunganiko tu wa mwanaume na mwanamke bila kitu kinachoitwa chombo cha kiagano, chombo huru cha kiagano, kwa nini kuna watoto wa nje ya ndoa? Kwa nini kuna mtoto anaitwa yuko nje ya ndoa? Maanake yuko nje ya agano, yuko nje ya hiki chombo hiki, hii chupa hii ya maji. Hii nimeitolea mfano kwamba hiki ndicho chombo chetu kinachoitwa ndoa. Kwa hiyo akipatikana mtoto nje ya agano, wanasema huyu mtoto ni wa nje ya ndoa. Maana yake amepatikana nje ya agano linaloitwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu, ongeza ufahamu huo kwamba ili hawa watu wawili waishi kwa amani na kwa upendo ndani ya ndoa, ni lazima wakitunze chombo hiki kinachoitwa ndoa, chombo cha kiagano, chombo huru ambacho kinaitwa ndoa. Wanawajibika kukilinda, yaani mke akilinde na mume akilinde. Biblia inasema ndoa na iheshimiwa na watu wote. Watu wengi wanalitazama vibaya hili andiko. Wanafikiri mtu anayetakiwa kuilinda ndoa yuko nje ya ndoa. Wanafikiri mtu anayetakiwa kuiheshimu ndoa yuko nje ya ndoa. Hapana, rahasha. Watu wote, manake ni wewe mume na mke mliyekubaliana na kuingia agano la ndoa, mnatakiwa kuiheshimu ndoa, na wale wanaowazunguka waiheshimu ndoa, na marafiki zenu na majirani zenu na wazazi wenu waiheshimu ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni chombo huru cha kiagano. Haleluya! Ndoa ni chombo huru cha kiagano. Kwa sababu ni chombo huru, kinahitaji kuheshimiwa, kinahitaji kutunzwa ili kiwahifadhi ninyi mlio ndani ya hilo agano.
Nimewahi kusikia mara nyingi watu wanasema, ndoa ya kaka yangu imevunjika, ndoa ya babangu ilivunjika, baba na mama wakaachana. Kumbe baba ni mzima, baba yuko mzima kabisa na mama ni mzima. Kilichovunjika sio wao, sio mtu amevunjika. Hajavunjika mwanamume wala hajavunjika mwanamke, imevunjika ndoa. Aha, imevunjika hii chupa hii iliyobeba maji ndiyo iliyovunjika. Kwa hiyo maji yamekosa pa kukaa. Kwa hiyo lile agano likiharibika, watu hawa wawili wanapoteza mahali pa kuitwa wanandoa, wanapoteza ule uhalali, kwa sababu ndoa ni agano, ndoa ni chombo huru cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, yani mtu mke na mtu mume, ili waishi pamoja kama mke na mume. Na ukumbuke nimesema kuna wengine wanaoishi pamoja, mtu mke na mtu mume, lakini wanakosa uhalali wa kuitwa wanandoa. Kwa nini? Kwa sababu wamekutana nje ya agano, wamekutana nje ya chombo kinachoitwa ndoa ambacho hakitambuliki kiserikali na kidini, ambacho kinakosa uhalali kwa sababu kuna mtu hakuhiari. Sheria zetu zinasema ni muungano wa hiari, muunganiko wa hiari baina ya mtu mke na mtu mume waliokubaliana kwa hiari kuingia kwenye agano linaloitwa ndoa. Ile hiari inatokana na kupenda. Ule upendo unawafanya watu wafurahie kuingia kwenye agano hili la hiari. Haleluya. Hivyo basi ndoa hutegemea vitu vingi sana ili iwe imara, inategemea vitu vingi sana. Lakini utasikia watu wengi sana wakisema mtu amefunga ndoa, amefunga ndoa ipo. Ama utasikia watu wanasema ameingia kwenye ndoa. Ama maneno kama haya utasikia watu wanasema hawezi kuishi kwenye ndoa huyo, kwa tabia alizonazo hawezi kuishi kwenye ndoa. Yaani maana yake huyu mtu akiingia kwenye chombo huru kinachoitwa ndoa, kwa tabia zake hawezi kuishi kwenye hicho chombo kinachoitwa ndoa. Humo ndani ya hicho chombo hawezi kuishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia zake zinakinzana na maadili ya chombo kinachoitwa ndoa. Kumbuka, chombo hiki nimekita chombo huru kiitwacho ndoa. Lakini utasikia wengine wanasema amevunja ndoa huyo, ana tabia mbaya, amevunja ndoa. Maanake ndoa ipo lakini ameivunja. Hajamuua mume wala hajamuua mke, ila amevunja ndoa, amevunja chombo cha kiagano. Wengine wako kwenye ndoa lakini utasikia yani huyu ile ndoa sio ndoa, alishatoka siku nyingi kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu amekosa uhalali wa kiagano. Wengine watasema ndoa imevunjika, sio mtu amekufa, sio mtu amevunjika, ndoa imevunjika. Manake ni kile chombo huru cha kiagano kilichowakutanisha watu wawili hawa. Watu wawili wale wameshindwa kukitunza hicho chombo, hivyo wamekiharibu kile chombo. Na hawa watu wako hai, lakini chombo kile hakipo hai tena, kimevunjika. Kwa hiyo utanielewa sasa ninaposema kwamba ndoa ni chombo huru cha kiagano, kwamba chombo hiki cha kiagano hiki huru kinaweza kuvunjwa, kinaweza kuharibiwa, na bado wale watu wakabaki wako hai, lakini kile chombo kikawa hakipo hai tena. Hebu jiulize kama umenielewa. Jiulize sasa, wewe kijana ambaye bado unatarajia labda kuoa, ama binti ambaye unatarajia kuolewa, ama wewe uliyepo kwenye chombo kinachoitwa ndoa. Inawezekana unaona ndoa yako inayumba, inakupa shida, huna amani, haufurahii, unateseka. Ni kwa sababu umeshindwa kuelewa ndoa ni nini. Ndoa ni chombo cha kiagano, chombo huru kabisa kinachowakutanisha watu wawili, mtu mke na mtu mume, wanaoishi kwa pamoja ndani ya hicho chombo huru. Kwa hiyo jiulize sasa, je, umeingia kwenye ndoa ukiwa na mchango gani kwenye hiyo ndoa? Kisema hivyo watu wengi watafikiria fedha, watafikiria mambo ya majumba, watafikiria vitu. No. Umeingia kwenye ndoa ukiwa na mchango gani? Wewe hapo unayenisikiliza na unayenitazama, umeingia kwenye ndoa yako ukiwa na mchango gani? Unachangia nini kwenye hiyo ndoa? Maana chombo hicho tumesema ndoa ni chombo huru cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, yani mtu mke na mtu mume, ili waishi pamoja. Wewe una mchango gani kwenye hicho chombo kinachoitwa ndoa, ili hicho chombo kiendelee kuwa imara, ili hicho chombo kijione kimeheshimika, ili hicho chombo kiendelee kuwahifadhi Ninyi watu wawili wanandoa. Cheti ni karatasi la kawaida kabisa. Cheti bila kuzingatia agano, cheti hakina nguvu. Na ukiendelea kujiuliza hilo pia, jiulize, je, una mchango gani kwenye hiyo ndoa ili iwe imara? Swali la kwanza nimekuuliza, unaingia na nini kwenye hiyo ndoa? Wewe unayesema nataka nioe, nataka niolewe, nataka niingie kwenye ndoa, nataka kuingia kwenye ndoa. Kijana wanasema amepata jiko. Tunasema kijana amepata jiko, sawa, asante sana, amepata jiko. Unataka kuingia kwenye ndoa ni jambo zuri. Unaingia na nini kwenye hiyo ndoa? Umejiandaa kuingia na kitu gani kwenye hiyo ndoa? Unaipa nini ndoa? Nimetoa mfano nikasema ndoa ni kama gari inayosafiri. Wanandoa ni watu wanaosafiri kwenye hiyo gari, wanaingia kwenye gari. Kwa hiyo wakiingia kwenye gari wanaweza kuingia wakiwa na mabegi, wakiwa na nguo, wakiwa na vyakula, wakiwa na vitu mbalimbali. Wewe unapoingia kwenye ndoa unaingia na nini? Yaani ili ndoa ifanyike kuwa agano halali kwako linaloweza kulinda safari yako salama, unaingia na kitu gani? Una mchango gani kwenye hiyo ndoa? Sio fedha. Hapo siongelei fedha. Inawezekana watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa hawana fedha kabisa, lakini wanaingia wakiwa wana kitu kikubwa sana. Haleluya. Wanaingia wakiwa na kitu kikubwa sana, tena kitu cha thamani kubwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajijua, wanajitambua, wanajielewa. Ndoa hutegemea sana mambo yafuatayo. Wacha tuone message. Namuona mtu anasema mimi naingia na upendo kwenye ndoa. Anaitwa Diana nadhani. Diana anasema yeye anaingia na upendo kwenye ndoa. Ni mfano tu, lakini pia naona kwenye chombo kingine huku anasema anyway, yapo mengine sio ya kuyasoma mtandaoni kwa sababu watu wengine wamekosa maadili. Lakini tuende na mfano wa huyu mwenzetu ambaye amesema yeye anaingia na upendo kwenye ndoa. Kama ndoa tumekubaliana ni chombo huru cha kiagano ambacho kinawakutanisha watu wawili, yani mtu mke na mtu mume ambao wamepatana kwa hiari waingie kwenye ndoa ili waishi, wasafiri pamoja katika safari ya maisha. Kama kila mtu akisema ameingia na upendo tu, ndoa itapungukiwa. Kwa nini ndoa itapungukiwa? Kwa sababu ndoa inahitaji kujengwa. Inatakiwa kujengwa na vitu vyenye thamani inayofanana na mahitaji ya ndoa. Hawa watu waijenge ndoa, hawa watu wawili waijenge ndoa, waihudumie ndoa, waijaze ndoa na mahitaji ya ndoa. Unaingia na nini kwenye ndoa? Au uliingia na nini kwenye ndoa? Na je, una mchango gani kwenye hiyo ndoa? Haleluya. Watu wengi sana wanateseka kwa sababu hawajui kwamba kila ndoa ina sifa zake zinazoitofautisha na ndoa nyingine. Ndoa moja na nyingine hutofautiana. Kwa nini hutofautiana? Kwa sababu kile ni chombo. Kama chombo kilichowakutanisha watu fulani wenye tabia fulani wakaendana, hakiwezi kufanana na watu wengine ambao tabia hizo hawana. Kama ndoa hii ni ya watu wanaoitwa Wakristo, haitafanana sifa zake na ndoa ambayo inaitwa ya watu wapagani ama watu wa dini nyingine, kwa sababu kila ndoa ina sifa na tabia zake. Kwa hiyo mahitaji ya ile ndoa hayawezi kufanana. Kwa hiyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba huwezi kuiga vitu vya kuingia navyo kwenye ndoa, huwezi kuiga mchango wako kwenye ndoa, huwezi kuiga. Na watu wengi sana wamekuwa wakifundisha semina za ufundi mbalimbali wa kuilinda ndoa na matendo mbalimbali na mbinu mbalimbali za kijanja za kijanja kwa ajili ya kuilinda ndoa. Lakini nataka nikuambie, ndoa haihitaji mbwembwe nyingi. Ndoa haihitaji mbwembwe nyingi. Mojawapo ya vitu ambavyo ndoa inahitaji ni hivi vifuatavyo. Viko vingi, lakini hivi ni vichache tu. Cha kwanza, ndoa hutegemea sana imani ya mtu au mwanandoa. Imani ya mtu mwanandoa. Hali ya kiroho ya mwanandoa ni msingi wa kwanza wa mafanikio ya ujenzi wa ndoa.
Hali ya kiroho, hali ya kiroho ya mwanandoa ni msingi wa kwanza kuelekea kwenye ujenzi wa ndoa iliyo bora. Maana yake nini? Maana yake Mungu kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Haleluya. Mungu kwanza. Kwa hali ya ndoa inategemea sana imani ya wanandoa. Mnaamini katika nini? Kuna watu wanaamini katika ndoa za watu wawili, watatu, wanne, wake watano. Wanaamini, ndicho wanachokiamini. Lakini kuna watu wanaoamini katika ndoa labda ya wake wanne, lakini kuna watu ambao tunaamini katika ndoa ya mke mmoja. Kwa hiyo huo msingi wa imani huo ndio unaoipa ndoa sasa nguvu ya kuendelea kusimama na kuwa ndoa. Lakini cha pili, uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri, thinking ability, uwezo wa kufikiri wa hawa wanandoa. Ukitoka kwenye swala la imani, kinachofuata ni uwezo wa kufikiri. Uwezo wa kufikiri ndio unaomwezesha mtu kujua kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, kipi nifanye wapi na kipi nisifanye. Thinking ability, uwezo wa kufikiri. Watu wengi sana wamekumbwa na tatizo la kuathirika kifikra. Watu wengi wana fikra ndogo kiasi kwamba wanasababisha sasa chombo chetu kinachoitwa ndoa kinapata doa. Chombo hiki kinachoitwa ndoa kinapata madoa, kinachafuka. Kwa nini kinachafuka? Kwa sababu watu wengi wameihamishia ndoa kwenye simu. Watu wengi wameihamishia ndoa kwa marafiki, wengine wanaita mashosti au mashoga au mabest friend. Yaani huko ndiko walikoihamishia ndoa. Hiyo mimi naita ni uwezo mdogo wa kufikiri, kwa sababu huyu mtu amesahau kwamba aliingia kwenye agano la ndoa na nani. Ameingiza washabiki. Ndoa sio timu ya mpira wa miguu. Ndoa sio mechi. Ndoa sio mahali ambapo anahitaji mashabiki wengi au wachache. Kwa sababu nimesema ndoa ni chombo cha kiagano, chombo huru cha kiagano kinachowakutanisha watu wawili, yani mtu mke na mtu mume waliokubaliana kuishi pamoja katika agano la kudumu. Tena wengine wanaapa kabisa, wanasema mpaka kifo kitakapotutenganisha. Lakini mimi hiyo sio hoja yangu. Swala ni kwamba katika muda unaoishi kwenye ndoa, unatambua ndoa ni nini? Nimesema ndoa inahitaji vitu vingi, lakini mojawapo ni swala la uzima wa kiimani, uzima wa kiroho wa mtu anayeingia kwenye ndoa. Cha pili nimesema uwezo wa kufikiri, thinking ability, uwezo wa kufikiri wa mwanandoa. Mtu anayefikiri sawasawa hawezi kuiweka ndoa yake kwenye simu. Hawezi kuhatarisha usalama wa ndoa yake kwa sababu ya simu. Hawezi kuhatarisha usalama wa ndoa yake kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya mashosti, kwa sababu ya mabest friend. Kwa sababu watu wengi sana unasikia mtu amegombana na mke wake, amepiga mke, kisa rafiki yake amemwambia habari mbaya kuhusu mke wake. Sasa inamhusu nini? Ni kutokujitambua, ni kushindwa kufikiri sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kufikiri ukiwa mdogo, mtu hupoteza uwezo wa kuishi ndani ya ndoa, hasa kwa kuwa na imani inayoyumba yumba. Anakuwa na imani inayoyumba yumba na hamwamini mwenzake. Kutokuaminiana. Kutokuaminiana ni matokeo ya uwezo mdogo wa kufikiri. Lakini pia uwezo wa kufikiri unapokuwa mdogo, maamuzi sahihi yanapotea kwenye ndoa. Maamuzi sahihi kama tufanye nini, kwa wakati gani, na ili iweje. Uwezo wa kufikiri unapokuwa mdogo pia huathiri wazawa wa ndoa hiyo. Watoto wanaozaliwa kwenye ndoa ambayo wazazi ama wanandoa wana uwezo mdogo wa kufikiri, watoto hao wanaathirika sana. Na kinachowaathiri ni nini? Ni kwa sababu kunakuwa na mivutano baina ya baba na mama. Mivutano hii inapelekea watoto kushindwa kupata mwelekeo mmoja wa kufuata. Baba anavutia kushoto, mama anavutia kulia. Mama anavuta juu, baba anavuta chini. Hawana mwelekeo, watoto wanakosa mwelekeo kwa sababu tayari hii ndoa inakuwa imeingia kwenye misukosuko kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufikiri.
Utasikia pia watoto wanagawanyika ndani ya familia. Wengine wanasema baba katili, wengine wanasema mama katili. Kwa nini? Kwa sababu wale wazazi walikosa uwezo mkubwa wa kufikiri. Uwezo mkubwa wa kufikiri ni ule ambao unaweza ukawaweka watu pamoja hata kama wanazo tofauti walizonazo. Uwezo mkubwa wa kufikiri ni ule ambao unaweza ukawaweka watu pamoja hata kama hao watu wanazo tofauti zilizopo miongoni mwao, akija mtu mwingine asizione. Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo mkubwa wa kufikiri kwa hawa wanandoa. Hitaji lingine la ndoa nzuri sana ni mchango chanya ndani ya ndoa. Mchango chanya wa wanandoa kuielekea ndoa. Mchango chanya, positive contribution. Haleluya. Mchango chanya maana yake kila mwanandoa lazima ajione mwenye wajibu ndani ya ndoa. Lazima kila mwanandoa awe na mchango. Kila mwanandoa lazima awe na mchango kwenye hiyo ndoa. Hapa nieleweke tena, narudia tena. Hapa sizungumzii fedha, sizungumzii vitu vinavyoshikika. Vitu vinavyoshikika ni vitu vidogo sana, haviwezi kuamua ndoa. Kwa nini? Ndio maana ndoa za maskini zipo zinazodumu na zipo ndoa za maskini zinazovunjika. Lakini kadhalika zipo ndoa za maskini zinazovunjika na zipo zinazodumu. Angalia pia, kama ndoa ingekuwa ni fedha, basi ndoa za matajiri zisingevunjika. Tuliona ndoa ya Bill Gates, tajiri ambaye alikuwa anaongoza duniani, ilipovunjika, ndoa yake Bill Gates na Melinda Gates, mke wake. Watu wengi sana walishangaa, ilikuwa ni taharuki sana. Ni mtu bilionea duniani, ndoa yake inavunjika. Ndoa sio fedha, sio vitu vinavyoshikika. Naposema uwe na mchango kwenye hiyo ndoa, simaanishi fedha, kwa sababu kuna mwingine anaweza kukosa fedha na wakawa na amani na wakaijenga ndoa. Narudia tena, ndoa sio nyumba, ndoa sio jengo, ndoa sio jengo. Ndoa sio magari yale. Ndoa hivyo sio. Kuna mtu ambaye unakuta ni mke wa tajiri sana, lakini anatembea na kijana mmoja mtaani huko mchafu mchafu tu, hana hata hadhi. Unajiuliza anatafuta nini? Hapana, kuna kitu kina shida kule kwenye ndoa. Lakini ninaposema kila mtu awe na mchango chanya, mchango chanya kwenye ndoa, mchango chanya kwenye ndoa ndio unaofanya kwamba watu wengi wanamisi ndoa, wanamisi ndoa. Mtu akiwa mbali na nyumbani, akikwambia nimemisi sana nyumbani, anamisi ndoa. Na anaposema kwamba anamisi ndoa, tafsiri sahihi sio tu anamisi mke. Haya ni maarifa makubwa kidogo eh. Inahitaji hapa kichwani kidogo ufikiri vizuri. Mke akiwa mbali akisema nimemisi nyumbani, nasema miongoni mwa vitu alivyovimisi ni pamoja na mume wake. Na mume akiwa mbali akisema nimemisi nyumbani, amemisi ndoa, mojawapo ya vitu alivyovimisi ni pamoja na mke wake. Kwa hiyo manake ndani ya mke lazima kuwe na kitu cha zaidi. Kama ni swala la kuwa mke au mume, ni kawaida tu. Kila mtu unayemuona anatembea duniani ana jinsia. Kuna mwenye jinsia ke na mwenye jinsia me. Kwa hiyo ingekuwa hivyo, kila mtu akiingia kwenye ndoa ingekuwa haivunjiki. Lakini zinavunjika kwa sababu watu hawana mchango chanya kwenye ndoa. Hawana mchango chanya. Yaani mtu anamisi uwepo wako kwa sababu ya mchango ulionao wa fikra pevu. Fikra pevu. Ndio maana sheria yetu ya Tanzania inasema hairuhusu kufungisha ndoa watu walio chini ya miaka 18. Mojawapo sio kukomaa tu kwa mwili. Sababu mojawapo ya msingi ni kwamba tunaamini kwamba mtu anayefika miaka 18 amekomaa kifikra. Kwa hiyo huyu mtu aliyekomaa kifikra, kama ni mtu mwanamume, hafikirii tu kwenda kumisi mwili wa mke wake, lakini anamisi mawazo ya kutane pamoja yazae kitu kizuri. Na mke vile vile anamisi mume ili wakutanishe mawazo chanya yazae kitu chanya, kitu kizuri, a positive thing. Ndio maana nimesema kwa sisi wa Kristo ndoa ni chombo cha kiagano ambacho kinamilikiwa na mwenye hilo agano. Wanandoa tunaingia kwenye hicho chombo kwa neema ya mwenye agano.
Kwa hiyo tunaingizwa kwenye agano na mwenye agano anakuwa amebeba hicho chombo namna hii. Tunambembeleza huyu mzee wa mbinguni, tunambembeleza baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu. Naomba uilinde ndoa yangu. Kwa nini? Kwa sababu hiki chombo kikivunjika hiki, maji hayana mahali pa kukaa. Ndivyo tulivyo sisi Wakristo na ndoa zetu, kwamba ndoa yetu sisi inakaa kwenye chombo ambacho mwenye chombo ni muumba mwenyewe. Kwa hiyo tunamuomba mwenye chombo alinde hiki chombo ili sisi tukaao ndani yake tukae vyema katika agano. Kwa hiyo tunakilinda hiki chombo na hatukiparuzi kisije kikapasuka. Ndio maana unasikia watu wanasema ndoa imevunjika, watu wako hai. Haleluya. Lazima uwe na mchango kwenye ujenzi wa ndoa. Kumbe ndoa inajengwa, sio nyumba zinajengwa, sio biashara tu zinajengwa, ndoa inajengwa, ina ukuaji kuanzia hatua kwenda hatua nyingine. Kuna watu ambao kwa sababu ya kukosekana kwa mchango chanya kwenye ndoa, ndoa imefanyika kuwa gereza kwake. Kwa nini ni gereza? Sio mume amekuwa gereza kwake, chombo kile kimekuwa gereza kwake. Yaani akikaa pale ndani ya hilo patano hana amani. Wengine wanasikia wanajinyonga, wengine wanauana, wengine wanafanya matendo mengi ya kutisha sana. Nikasikia habari mama mmoja akaua watoto wake na yeye mwenyewe akajiua. Ni matendo ambayo yanasikitisha sana, lakini wanajitetea wengi kwa lugha rahisi, wanasema wivu wa mapenzi au kukosa amani kwenye ndoa, msongo wa mawazo. Yote hii ni kutokutambua kwamba una nafasi gani kwenye hicho chombo kinachoitwa ndoa. Ukitambua nafasi yako ulionayo kwenye chombo kiitwacho ndoa, hauwezi kufikia hayo maamuzi, kwa sababu kwanza utatambua kwamba ndoa sio mali yako, ina mwenyewe, na mwenyewe ni muumba mwenyewe. Kwa hiyo ukitunza agano hilo linaloitwa ndoa, unamfurahisha aliyelianzisha agano linaloitwa ndoa. Haleluya. Lakini pia mojawapo ya mahitaji mengine muhimu, hitaji la nne la ndoa ni utayari wa kupokea mabadiliko. Utayari wa mwanandoa kupokea mabadiliko. Mabadiliko ni lazima yaje kwenye ndoa. Kwenye chombo kinachoitwa ndoa, kinapoanza safari yake kitakutana tu na mabadiliko huko njiani. Wengine wanaita changamoto, wengine wanaita misukosuko, wengine wanaita majaribu, lakini hayo majina yote ni ya vitisho tu. Kwenye ndoa lazima kuna kitu kitakachoitwa mabadiliko. Nikamsikia mwanamke mmoja anasema, mtumishi, naomba unisaidie, mume wangu amebadilika sana. Hakuwa hivi zamani. Nikamwambia, hakuwa hivyo. Sasa nikaingiza utani kidogo kwa sababu alikuwa analia. Alikuwa ni mtu amejeruhiwa sana, ameumizwa, analia. Nikamwambia alikuwa mweupe amekuwa mweusi. Sasa, mtumishi wewe unaweka utani bwana, mimi mume wangu amebadilika sana, yani mimi naumia. Nikamwambia amebadilikaje ndugu, alikuwa mrefu amekuwa mfupi? Nikajaribu kumtania kidogo, lakini utani wangu ulikuwa na maana sana kwamba mtu ni yule yule. Mtu uliyekutana naye ni yule yule. Usiseme amebadilika. Tatizo ni kwamba mabadiliko yameingia kwenye chombo kinachoitwa ndoa, ambayo mabadiliko haya yanatakiwa mtu mume na mke mjue namna ya kukubaliana nayo au kukabiliana nayo kwa pamoja. Mabadiliko yana tabia ya kuwagawa watu. Mabadiliko yakija ndani ya ndoa, kwa mfano ndoa ambayo ilifungwa watu wakiwa na hali nzuri ya kiuchumi, badiliko mojawapo linaweza kuwa ni hali ya uchumi kutetereka. Sasa hali ya uchumi ikitetereka, kama mwanaume kila siku alikuwa anarudi nyumbani na zawadi, huyu mwanaume ataacha kuleta zawadi, haleti zawadi tena. Sasa kwa sababu ya kukosa utayari wa kupokea mabadiliko kichwani kwake, mwanamke atasema huyu mwanamume bila shaka ana wanawake wengine. Zamani alikuwa ananiletea zawadi, siku hizi aniletei zawadi tena. Kwa hiyo atamtenga mwenzake katika kukabiliana na mabadiliko. Kauli itakayokuja hapo rahisi ni kwamba amebadilika sana, amebadilika sana. Jibu sio kwamba amebadilika, ni mabadiliko yameijia ndoa. Biblia inasema mnie mamoja. Mkinia mamoja mtakuwa kitu kimoja. Lolote litakalokuja kwenu litakuwa ni lenu pamoja. Haleluya. Kwa hiyo utayari wa kupokea mabadiliko, Kiingereza tunaita flexibility.
Unatakiwa kuwa flexible. You have to be flexible. Lazima ukubali kwamba zipo nyakati ambazo mabadiliko yatakapokuja kwenye ndoa, mtakaa chini, mtajadili kwamba mambo haya yametujia wawili, sio yamemjia mmoja, tufanye nini? Mtakapofikiri namna ya kufanya na jinsi ya kufanya, Mungu atawaongoza kupata jambo lililo jema la kufanya, na hivyo mtakuwa washindi. Haleluya, mtakuwa washindi. Lakini pia kila mwanandoa awe mwepesi wa kupokea mabadiliko chanya, asiwe na akili mgando. Yaani akili mgando ni lawama kwa maneno mengine. Kuna watu ambao chochote kikikosekana kwenye ndoa anatafuta pa kulaumu. Lakini unaweza ukaona ni mwanamke na mwanaume wakikaa, ukiona wamekaa zaidi ya masaa 2 mezani, kila saa wanaleteana tu mawazo yanayohusu matumizi, ujue hapo kuna shida. Kuna shida hapo. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa ili mradi tu kwamba wako kwenye ndoa, kila siku wanatumia, wana matumizi. Hawa watu wanatakiwa kutambua kwamba kila siku wanatakiwa kuingia na mawazo mapya ya nini kije kwenye ndoa yao na nini kiondoke kwenye ndoa yao ikiwa inabidi. Haleluya. Niliwaahidi kusoma hili andiko la Waefeso 5 mstari ule kuanzia wa 22 mpaka ule wa 33, ambapo mara nyingi sana watu wanatumia neno hili kama msingi wa ndoa. Nitakupa maarifa mapya juu ya andiko hili kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Biblia inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Haleluya. Enyi wake mnaambiwa watiini waume zenu kama kumtii Kristo, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, kwa hiyo mke analazimika kumtii mume. Hapa ni masuala ya kiroho na ya kibibilia. Mstari ule wa 17 anasema kwa sababu hiyo, mstari wa 24 anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Wawatii waume zao katika kila jambo. Kumbuke misingi ile tuliyoeleza hapa kwamba ndoa inahitaji vitu gani. Hapa tunaambiwa katika kila jambo mke amtii mume, katika kila jambo. Utii sio utumwa. Tofauti hapo, utii sio utumwa. Yaani hawa watu wakikutana pamoja, kila mmoja anakuja na mawazo, kila mmoja ana akili timamu, wote wamekomaa. Lakini lazima awepo kiongozi katika safari yoyote. Katika safari yoyote. Ndoa ni serikali ya kwanza. Ndoa ni jamii ya kwanza. Ndoa ni muunganiko wa kwanza ambao unazaa mataifa. Kwa hiyo kama ilivyo taifa lina rais wake, msemaji wa mwisho, kama ilivyo ambavyo kwenye kijiji kuna mwenyekiti wa kijiji, kwenye mtaa kuna mwenyekiti wa mtaa, kwenye kata kuna mtendaji wa kata, msemaji wa kata maana yake, lakini pia kuna madiwani, kwenye jimbo kuna mbunge ambaye ni msemaji wa jimbo. Vivyo hivyo kwenye ndoa kuna kuwa na msemaji, sio utumwa. Haleluya. Mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kristo alilipenda kanisa akajitoa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kumbe mwanaume sio tu kumpenda mke, lakini pia kunaambatana na kujitoa. Sikiliza mstari wa 29 anasema, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Yaani Kristo alilipa gharama kuligharamia kanisa ili alipate kanisa zuri, ili alipate kanisa lisilokuwa na mawaa. Wacha tuendelee kusoma kidogo, nitafafanua vizuri. 28 anasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo mtu huulisha mwili wake na kuutunza kama Kristo anavyolitendea kanisa. Mstari wa 30 anasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, viungo vya mwili wa Kristo. Anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa anasema mwanaume, hapa anayesemwa mtu, kwa kuwa mtu, Biblia inapomtaja huyu mtu inamtaja mwanaume. Kwa kuwa mtu atamwacha baba yake. Wacha nirudie mstari huo wa 31. Kwa kuwa kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa anazungumzia habari ya mwanamume kuwaacha wazazi wake na kuambatana na mkewe. Kivipi? Hapa kuna siri ambayo imefichika. Kumwacha baba na mama ni kwenye swala la maamuzi, kwenye masuala la mipango, kwamba maamuzi hayatatoka kwa baba wala mama yatakayoendesha ndoa yako. Sio kwamba utawaacha utakimbia mtaa au utakimbia mji, utakuwa nao kwenye mji huo huo, lakini maamuzi yanayohusu mkeo, yanayohusu familia yako, yanayohusu ndoa, kwanza sio familia, sio watoto, yanayohusu mke na mume. Watoto ni product, ni matokeo, ni zao la ndoa. Maamuzi yanayohusu mke na mume yanatakiwa yafanywe na watu wawili, sio kaombe ushauri kwa baba, mama, sio shangazi. Wataibomoa hiyo ndoa, watakivunja hicho chombo cha agano. Mstari ule wa 32 anasema, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Wala mke asikose kumstahi mumewe. Hapa wapo wanawake wengi sana ambao nasema wameathiriwa kwenye uwezo wa kufikiri. Nilisema habari ya uwezo wa kufikiri. Yaani kuna mtu ambaye ndani ya ndoa yake ukitokea tatizo analipeleka haraka sana mtaa wa pili, wa tatu, wa nne, kwa mashosti, kwa mashoga, kwa mabest friend. Kwa nini? Kwa sababu amekosa uwezo wa kufikiri. Na uwezo huu wa kufikiri ni kwamba halijui andiko kwamba Biblia inasema mke atamstahi mumewe. Haleluya. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu, hasa yanayohusiana na mambo ya kuridhishana kati ya wanandoa. Wanandoa wengi waliposhindwa kuridhishana kwenye masuala ya unyumba, utasikia mtaani kuna lugha sasa hivi, maneno mabaya sana, mengine yanaitwa vibamia, si mengine yanaitwaje, wanatukana viungo vya mwili ama vya wanaume, kwamba yule mwanaume hawezi kitu, mwanaume suruali. Lakini kumbe tatizo sio ule uwezo wa mwili, tatizo ni kushindwa kuwa na ustahimilivu wa kumstahi mtu. Haleluya. Lakini turudi kwenye Biblia, imeagiza wapendane, imeagiza enyi wake watiini waume zenu. Limetafsiriwa hii neno kwa namna nyingi, lakini nataka nikuambie swala la kutii, being obedient, swala la kutii, swala la kumtii mume kwa mke kibibilia ni agizo, na ni agizo ambalo linatakiwa kuwa chanzo cha kuleta amani ndani ya ndoa, kuondoa marumbano. Ukisikia ndoa watu wanabishana, wanarumbana, ujue kwenye hiyo ndoa kuna shida, na shida hiyo imesababishwa na nini? Na wanandoa wenyewe kumpa ibilisi nafasi. Kwa nini wamempa ibilisi nafasi? Kwa sababu wanandoa hawa wamepoteza muda mwingi wakichukuliana kawaida. Mke ni lazima amchukulie mume kama kiongozi.
Ili aongozwe katika njia inayopasa akiwa na akili timamu na mawazo yaliyo timamu. Narudi kwenye ule mchango wa nne ambao nimesema utayari wa kupokea mabadiliko, flexibility. Utayari wa kupokea mabadiliko, kwamba mtu uwe tayari kupokea mabadiliko yanayokuja kwenye ndoa. Mabadiliko hayo nilisema mojawapo ni masuala ya uchumi, yanaweza kubadilika. Masuala ya kiafya yanaweza kubadilika. Kwa mfano, kama mwanaume alikuwa ni kiongozi wa ndoa au wa nyumba na alikuwa na uchumi mzuri na alikuwa na afya nzuri, hatuombei, katokea mtu amepata ajali, amevunjika miguu, amekuwa ni mtu wa kukaa tu hapo nyumbani, ni wanawake wachache sana wanaoweza kumpa nafasi ya kuwa kiongozi wa familia. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa nidhamu, kuto kuliheshimu andiko linalosema enyi wake watiini waume zenu. Huyu mwanaume akikaa amelala hapo ndani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ataitwa majina mabaya, mwanaume suruali, mwanaume asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu. Lakini watu fulani wakasema ni rahisi sana mwanaume kuishi na mwanamke ambaye hana kazi, lakini ni ngumu sana mwanamke kuishi na mwanaume ambaye hana kazi. Sijui kama kuna ukweli wowote, sijathibitisha hilo. Lakini naamini mtatoa mchango, wengi mtachangia, na tutaweka namba hapo, tutaweka namba za simu hapo, mtachangia mawazo tunapoenda kwenye somo letu la pili. Kwa nini wanaume wengi wanawachoka wake zao mapema baada ya kuwaoa? Usiache kufuatilia. Kwa nini wanaume wengi wanawachoka wake zao mapema sana baada ya kuwaoa? Kwa nini? Wanaume endeleeni kuchangia na nitatuma namba hapo, mtachangia ili tukamilishe somo letu lipande hewani. Lakini wanawake pia ninawakaribisha. Na kwa nini wanawake wengi wanakosa amani na waume zao mapema tu baada ya kuolewa? Naomba wanawake pia mtupe mchango, tupate mawazo yenu ili tuweze kuyarusha na yapate kutujenga zaidi. Lakini ya wanaume nimeshakusanya mengi sana. Nina nondo nyingi sana hapa za wanaume. Sababu zao kwa nini wanaume wanawachoka wanawake mapema sana baada ya kuwaoa. Hicho kipindi kinakuja. Bakiza kidogo, naomba wanaume muingize mawazo yenu. Okay. Wacha nimalize na kipengele cha wanaume kuwapenda wake zao. Hapa sio neno I love you. Watu sasa mtumishi hapo anamaanisha nini? Sio neno I love you. Sio neno nakupenda. Neno ni jepesi sana kutamka. Kristo alilipenda kanisa, akalipa gharama ya uhai wake kulipata kanisa. Analitunza na kulihudumia kanisa. Sasa hawa watu wawili, mmoja ameagizwa kutii na mwingine ameagizwa kupenda, wanakutana kwenye kile chombo chetu kile kinachoitwa ndoa, hiki chombo chetu, ili wakae humu ndani kwa amani. Mmoja ameagizwa kutii, mwingine ameagizwa kupenda, ili wasafiri salama. Wanaume, swala la kumpenda mke ni zaidi ya unavyompenda mtoto, ni zaidi ya unavyompenda mzazi, ni zaidi ya unavyompenda rafiki, ni zaidi ya unavyompenda jirani. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kumpenda mke kuna gharama ambazo huwezi kulinganisha na mtu mwingine yeyote. Na sio kwenye swala tu la vitu gani unakula, sio swala la chakula, sio swala la mavazi tu, lakini ni swala la uthamini wa mtu kujiona amethaminika. Kuna jambo moja, kumthamini mtu ni hatua moja, lakini mthaminiwa kutambua kwamba amethaminiwa ni hatua nyingine. Iko changamoto nyingi sasa hivi, watu wanaishi kulinganishana, wanaishi mashindano. Mwanamke anataka kuishi kama kwa fulani, anataka kuishi kama mtu fulani, hiyo inakuwa ni shida. Lakini kumthamini mtu kupo kwenye kipimo cha ulinganifu ndani ya ndoa hiyo mnavyoishi, sio wingi wa vitu mlivyonavyo kwenye hiyo ndoa. Kuna watu ambao hawana vitu kabisa, vitu vinavyoshikika, lakini wanathaminiana kwa kiwango ambacho vitu vinakosa nafasi ya kuwatenganisha. Itoshe kwamba somo letu la leo limetufundisha kwamba ndoa ni chombo huru cha kiagano kilichotengenezwa ama kuanzishwa na Mungu mwenyewe ambacho wanandoa, watu wawili, mtu mke na mume, wanaingia kwenye chombo hicho kwa hiari ya mioyo yao ili waishi kwenye patano hilo au agano hilo wakiwa mke na mume. Kwa hiyo ndoa iko pale, ndoa ipo, ndoa ipo, ndoa ni chombo. Sasa watu wengi hawana kitu cha kupeleka kwenye ndoa, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Watu wengi hawana mchango kwenye hiyo ndoa, hakuna anachokiingiza kwenye hiyo ndoa. Watu wengi hawana kitu anachokiingiza kwenye hiyo ndoa, hakuna anachoilisha ndoa. Nimesema unachoilisha ndoa sio fedha, sio vitu vinavyoshikika. Mind, akili, ufahamu, kujitambua, imani yako, maombi yako. Unailisha nini ndoa? Kadiri unavyoilisha mambo mema ndoa, ndoa itakuwa ni mahali pako salama pa kukimbilia. Yaani mwanaume atatoka huko alikotoka na mbio zake zote, atakuja kwenye ndoa, atalipata tulizo. Mwanamke atatoka huko alikotoka na mbio zake zote, atakuja kwenye ndoa, atapata tulizo. Kwa hiyo hawa watu wote wawili, mume na mke, wanakuja kwenye ndoa kama eneo lao salama la kuishi. Eneo hili salama la kuishi, lazima kila mtu awe na mchango wa kulilisha na kulijenga hilo agano linaloitwa ndoa. Agano linaloitwa ndoa huwa linavunjika na linawaachaga watu salama. Kwa kitu cha kulinda zaidi ni ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana watu wengi wamepoteza agano la ndoa na wapo bado wanaishi pamoja. Nasema ni kwa vipi? Sio kila waliopo pamoja bado wapo kwenye agano la ndoa. Kwa mfano, watu wakiwa na mazoea ya kutoka nje ya ndoa kimahusiano, manake hawa watu hawapo kwenye ndoa pamoja kama agano lilivyo. Vinginevyo warudi kwenye toba ya kweli, Mungu aingize msamaha wake ili waingie tena kwenye ndoa, kwenye patano la ndoa. Haleluya. Kwa hiyo ndoa ni chombo huru, ndugu yangu. Ndoa ni chombo huru. Jaribu kufikiri ni kitu gani unaingia nacho kwenye ndoa. Jaribu kufikiri ni mchango gani unaopeleka kwenye ndoa yako. Jaribu kufikiri ni imani gani umeingia nayo kwenye ndoa. Swala la imani ya mtu, uwezo wa kufikiri wa kwako juu ya kuitazama ndoa. Jaribu kufikiri mchango wako chanya ndani ya ndoa. Jaribu kufikiri una utayari gani wa kupokea mabadiliko kwenye chombo kinachoitwa ndoa, kwa sababu mabadiliko ni lazima yatakuja. Mkiingia kwenye ndoa hamna mtoto, mtakapopata mtoto wa kwanza kuna mabadiliko yatakuja, mtoto wa pili kuna mabadiliko yatakuja, mtoto wa tatu kuna mabadiliko yatakuja na kadhalika. Hivyo basi chombo kile kinahitaji muwe flexible, muwe ni watu ambao mko tayari kubend ili kupokea mabadiliko yanayokuja kwenye chombo kinachoitwa ndoa. Haleluya. Natamani nimwalike mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu, kwa utakuwa na jambo jema kwa ajili ya chombo kinachoitwa ndoa. Haleluya. Basi wakati huo mtumishi wa Mungu akiendelea kusogea, nataka nikwambie hivi. Jambo la msingi sana kuendea ndoa, hasa kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Jambo la msingi sana ni kuwa tayari na vitu ambavyo umejiandaa kuingia navyo kwenye ndoa. Lazima uwe na vitu vya kimtazamo, fikra chanya. Lazima uwe na mawazo chanya ya kuingia nayo kwenye ndoa. Lazima uwe pia na ubunifu chanya wa kuingia nao kwenye ndoa. Lazima pia uwe na maarifa ya kimungu ya kuingia nayo kwenye ndoa. Ni lazima pia uwe ni mtu ambaye unaweza kubeba mizigo mizito moyoni. Ni kitu cha kusikitisha sana kwamba kuna mtu anajiua kwa sababu anasema sababu ni ndoa. Na inasikitisha sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana la watu wanaojiua, watu wanaojidhuru kwa sababu ya masuala yanayohusiana na ndoa. Wengine wivu wa mapenzi, wengine wanasema kwa sababu walitendwa vibaya. Nataka nikwambie hivi, kiuhalisia tutakapoenda kwenye kipengele cha pili na cha tatu cha somo hili, kipengele cha pili ambacho kinahusu kwa nini wanaume wanawachoka wanawake mapema baada ya kuwaoa, na kipengele cha tatu ambacho kinasema kwa nini wanawake wanachoka haraka kukaa kwenye ndoa mapema baada ya kuolewa.
Utaona vitu vingi sana ambavyo watu wamesema wenyewe, na wewe pia nakuomba useme, na tutaweka namba hapo uweze kusema, utoe maoni yako ili tuyakusanye pamoja. Lakini nataka nikuambie hivi, hakuna uhusiano wowote kati ya changamoto zinazoingia kwenye ndoa au mabadiliko yanayoingia kwenye ndoa na mtu kujinyonga. Naomba nifafanue haya mabadiliko ninayoyasema. Mimi ninaposema mabadiliko yanayoingia kwenye ndoa, nimesema uwe na utayari wa kupokea mabadiliko yanayoingia kwenye ndoa. Be flexible. Sasa haya mabadiliko watu wameyapa jina, wameyapa majina mbalimbali. Wengine wamesema machangamoto, wengine wamesema migogoro, wengine wanasema shida, wengine wanasema kila ndoa lazima tu ina misukosuko. Sio kweli. Sio kweli kabisa, nakataa. Sio kweli. Kwa hiyo hivi sasa vyote hivi havina uhusiano kabisa na mtu kujinyonga. Hakuna uhusiano wowote kati ya mabadiliko yanayoingia kwenye ndoa na mtu kujinyonga. Havina uhusiano kabisa. Kinachosababisha ni kile kipengele cha pili. Kipengele cha pili ambacho nimesema ni uwezo wa kufikiri, thinking ability ya mtu binafsi, kwamba what to do, what is right and what is wrong, kipi ni sahihi nifanye na kipi si sahihi nisifanye. Sio kweli kwamba wewe ndio unajua sana kupenda. Mtu anasema unajua na mimi ninao moyo bwana, mimi nina moyo, na mimi nina moyo bwana, naumia, moyo wangu naumia. Nilimpa moyo wote. Nilimpa moyo wote, yani nilimpa moyo, unajua mtumishi, nilimpa moyo kabisa wote, ameniumiza. Sio kweli. Haleluya. Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Amen. Sasa wewe ulimpaje mtu moyo na umeambiwa ulinde moyo? Ulimpaje mtu? Wewe ulianzaje kumpa mtu moyo? Yaani mwanadamu kabisa ukampa moyo. Ukampa, ilikuwa ni kitenesi. Akaanza kuudunda sasa. Anaudunda tu chini. Wewe mwenyewe ulimpa moyo, akawa anaudunda chini. Hapana, hujaruhusiwa. Biblia haijakuruhusu umpe moyo. Hata inaposema enyi wake watiini waume zenu, haijasema muwape moyo. Enyi waume wapendeni wake zenu, haijasema muwape moyo. Moyo anapewa Mungu. Haleluya. Moyo wa mwanadamu anapewa Mungu. Na kuna viapo vingine ambavyo vinaendelea makanisani. Hapa si hata kuapiza viapo vya ajabu ajabu. Anasema niko tayari kuishi na mwanaume huyu ama mwanamke huyu mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Sawa, lakini hilo sina shida nalo. Ila watu wengi utasikia wakisema kwamba niko tayari kuishi naye katika shida na raha. Nashangaa katika shida na raha tena. Kumbe shida mmezitaka wenyewe. Shida mmezikaribisha wenyewe watu. Shida na raha. Kwa nini mnafungua lango la shida kwenye ndoa? Yaani kwamba mnapofunga ndoa mnaingiza lango la shida. Mnamtangazia shida kwamba na wewe una nafasi kwenye ndoa yetu. Kwa hiyo tutakuwa tayari kuishi katika shida na katika raha. Sio kweli, mnaingiza matatizo. Siape hicho kiapo tena. Na kama uliapa, omba toba. Niko tayari kuishi na mke wangu katika raha. Ndio mpango wa Mungu. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Hongera kwanza na kipindi.
Amen.
Nilikuwa nasikiliza hapa kwa habari ya kipengele cha wanandoa na sisi tukiwa katika ndoa. Kipengele hiki huwa kinatutesa sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na mimi huwa najiuliza, na msikilizaji pia ndugu yetu aelewe kwamba, hebu tafakari, kwa nini kahaba anayo nguvu sana katika ndoa na hana shule yoyote ameenda? Kahaba ana akili gani?
Mpaka anateka ndoa ya mtu.
Mpaka anateka ndoa. Maana yake sasa tukisema watu mashuhuri wanao wenye uwezo wa kusimamia ndoa tunaweza tukasema ni makahaba.
Kabisa.
Si umeelewa?
Wanateka ndoa za watu.
Kwa nini wanateka? Yaani nataka msikilizaji aelewe, kwa nini unakubali kahaba anateka ndoa yako? Unaye Mungu wewe. Kahaba hana Mungu, lakini ana maarifa makubwa ya namna ya kumteka mme, ya namna ya kumteka mke.
Hana Mungu. Lakini pia mtumishi aliyepo kwenye ndoa ana uhalali. Kahaba hana uhalali na hiyo ndoa.
Ndio nasema inakuwaje? Kwa nini hao wamepata nafasi kubwa ya kuweza kufanya mambo maafu, wana ushawishi.
Sana.
Wana ushawishi. Tuseme basi kwenye hiki kipengele cha wanandoa, baada ya kuingia kwenye ndoa wamejisahau.
Tena hicho nimekiandaa vizuri sana.
Wamejisahau.
Nimekiandaa vizuri sana kwenye kipengele cha pili cha kwa nini wanaume wanawachoka haraka sana wake zao baada ya kuingia kwenye ndoa, mapema tu baada ya kuingia kwenye ndoa. Mojawapo ya sababu ni kujisahau.
Wamejisahau. Unajua ni kwa nini nasema wamejisahau? Kahaba, maandiko yanasema hutiwa yani mtu, nafsi ya mtu. Ngoja tusome kitabu cha Mithali, kama mtu hutiwa uhitaji katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Biblia inasema ili aiwinde nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Sasa nafsi ya mtu kumbe imebeba nini?
Thamani.
Imebeba thamani. Nadhani ni kitabu cha Mithali 5 kama sikosei. Tusome tu mstari wa 3. Anasema maana midomo ya malaya hudondoza asali. Nataka kwanza uelewe kitu hapo. Maana midomo ya malaya hudondoza asali. Hebu piga picha.
Kauli, kauli, maanake kuna kauli laini nzuri sana, maneno mazuri.
Kuna kauli laini Asali. Hivi umeelewa hapo kuna kitu, kuna asali. Sasa wewe jiulize, maneno gani huo unazungumza kwenye ndoa, alafu unataka mume wako aendelee kukaa? Biblia inasema hivi, tuelewane.
Amen.
Maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Sikiliza, yaani kinywa cha kahaba ni laini kuliko mafuta. Sasa wewe sasa mwanandoa ambaye uko kwenye ndoa, kama kinywa chako si laini kama mafuta, tusemeje sasa? Kinywa kisemeje?
Maanake hapo sasa unapoteza ile nafasi yako.
Unapoteza.
Unadondoza, si utakuwa unadondoza vitu vinavyonuka sasa.
Unadondoza nini? Unadondoza. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 14, Mithali sura ya 14, naomba unisomee Mithali sura ya 14 wakati tunaendelea.
Harufu mbaya. Amen.
Anasema maana midomo hudondoza asali. Mungu hajasema yani midomo ya kahaba ina testi, ana maneno ya ushawishi. Na haya maneno ya ushawishi Biblia imesema huiotea nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Nafsi ya mwanandoa iliyo ya thamani inaotewa na nani? Na kahaba. Kwa nini kahaba? Kwa nini mimi najiuliza, kwa nini kahaba hana Mungu, hana nini, lakini amepata nafasi kubwa na mbinu kubwa za kuweza kukamata. Maana yake tuseme bibi kahaba anazingatia neno sasa. Kwa namna nyingine kahaba anazingatia neno za kimaandiko, lakini hana
Manake ana mbinu za kimaandiko maandiko.
Mithali sura ya 14.
Mithali sura ya 14 kuanzia mstari wa ngapi mtumishi?
Kuanzia wa kwanza.
Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza nasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Endelea tu, kuna kitu nataka.
Mstari wa pili anasema, yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Mstari wa tatu anasema, katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya mwenye hekima huwahifadhi.
Hapo sasa, yani nilikuwa nataka kuangalia kila mwanamke aliye na hekima. Tunajua neno hekima limebeba elimu.
Amen.
Neno hekima limebeba maarifa. Neno hekima limebeba ushauri.
Amen.
Neno hekima limebeba utu wema ndani.
Yeah.
Sasa huyu mwanamke mwenye hekima maana yake ana maarifa ya namna ya kuijenga nyumba yake. Ndio maana kahaba sasa kinywa chake kina asali.
Amen.
Kinywa chake, ngoja tusome tena, anasema Biblia inasema hivi, maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Midomo ya malaya hudondoza asali. Maana yake ndani ya huyu kahaba kuna utamu, kuna maneno ya ushawishi, kuna furaha, tafsiri yake maana yake ndani ya huyu kahaba tunaona ni kahaba.
Amen.
Na Biblia inasema huinda nafsi na anaikamata. Kahaba hana shida na mali, ana shida na mtu mwenye kuzalisha mali. Na ndio maana Biblia inasema huiwinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani. Maana yake kahaba akimkamata mtu amekamata uchumi wa mtu.
Kabisa. Maanake anachokamata kwanza, anakamata Ni nafsi, anakamata ile roho ya mtu, anateka ile nafasi ya kupenda.
nafsi. Ile akae naye sasa karibu. Ya kupenda.
Kumbuke mwanaume ameambiwa ampende mke, kwa hiyo akiteka ile nafasi anateka na vitu alivyo navyo.
Kuna dada mmoja Alinishtakia jambo moja kipindi fulani. Huyu dada alisema mume wake aendagi nyumbani, maana yake akai nyumbani. Wakati namuuliza inakuwaje, kwa nini hataki, akasema ni kuna malaya mmoja amemkamata, anamtengenezea maini tu, amechanganyikiwa. Nikagundua kumbe wewe maini tu.
Kumbe ni maini tu. Kumbe ameshajua mbinu ya adui, ameshajua mbinu ya adui, lakini hataki kuitumia.
Sasa unajua mtumishi wa unajua kahaba, mi nasema Mungu atusaidie tu. Unajua kahaba amekaa kwa namna ambayo ni ya kuinda.
Yeah.
Hana muda na familia yako, hana muda na watoto, ana muda na vitu vyako.
Na sasa ili avipate vitu vyako, anamteka mwenye vitu.
Vitu.
Anahangaika kwanza apate mbinu za kumteka mwenye vitu.
Nikamuuliza, hivi wewe bwana wako akijaga huwa unamwandaliaga maini
Akajibu.
au ni unaandaga tu? Unajua kuna namna fulani tunatakiwa tuseme tu ukweli. Kuna namna fulani wanandoa tumesema imefikia stage ya kujisahau. Unajikuta sasa huyu kahaba chakula cha moto akija, karibu jamani my dear, Pole na kazi, ameshamwandalia maziwa ya moto, mayai ya kuchemsha yako hapo. Leo unaanza kusema baba katika jina la Yesu, hakuna. Tengeneza msingi.
Tengeneza msingi.
Hapa hamna maombi. Hapo na wewe unatakiwa utengeneze nini?
Hapo ni akili.
Maini. Kama ni breakfast hivi.
Yeah.
Akija kwanza mzee amechoka, unamkaribisha, pole mzee, na changamoto za shughuli. Wapo sasa hivi. Na ndio maana makahaba wamepata nafasi.
Alafu natafakari mtumishi. Natafakari mtumishi. Hawa watu wanatumia fedha ya mtu huyo huyo.
Huyo huyo.
Sio kwamba kahaba anatumia fedha yake. Anachuna hiyo hiyo fedha ya huyo mwanaume, ila anajua namna ya kuitumia kumfurahisha nayo.
Twende taratibu, mtumishi wa Mungu. Hivi kweli ukamuona mtu mwenye bidii kwenye idara yoyote, si unamsupport?
Kabisa, kabisa,
Si unamsupport? Maana moyoni tu anasema I say. Unajua hakutekwa na kitu kingine, ametekwa na ubembelezi wa yale maneno, ametekwa na maandalizi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Natamani tuende kwenye kipengele cha pili.
Nadhani nimalizie hapo.
Na naona kama tunavuka kule. Amen.
Ametekwa na maandalizi.
Amen.
Sasa kama umetekwa na maandalizi, tafsiri yake ni nini? Wewe unashangaa, unaanza kulalamika, umeachwa, mume wangu ameniacha, hii ndoa haifai tena, hii ndoa ni chungu. Ni chungu kwa sababu mwenzako amekuwahi, ametengeneza maini mapema, mapema kabisa.
Amen. Ametengeneza mazingira ambayo yanavuta huyu jamaa kurudi pale nyumbani.
Maana yake sasa akirudi nyumbani utamwambia nini? Amen.
Haleluya. Basi ninashukuru sana. Naona watu wengi sana wanapanda hewani. Lukasa mo. Haya, kuna mtu ana maneno hapa yameungana ungana sana, lakini karibu sana, karibu sana wote mnao join. Muda si mrefu tutaweka namba hapo, mtaziona na muweze kuchangia. Tunaelekea kipengele cha pili cha kwa nini wanaume wengi wanawachoka wake zao mapema sana baada ya kuoa. Nimesema nimekusanya maoni mengi ya wanaume. Haya sio ya kwangu, ni ya wanaume. Tawasilisha hapa kwenye kipindi kinachofuata sasa hivi muda si mrefu. Nikukaribishe pia wewe ambaye unaendelea kutuma maoni yako. Lakini pia wanawake na wasii, endeleeni kutuambia kwa nini mnachoka wanaume baada ya kuolewa. Kwa nini mnawachoka wanaume mapema baada ya kuolewa?
Hapana maandalizi kama yale ya kwanza.
Karibuni sana, karibuni sana. Basi tutaingia kwenye hicho kipindi cha pili. Haleluya. Karibu sana tutakapoingia kwenye hicho kipindi.